Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Dr. Alex Mrema, mganga mkuu wa wilaya ya Tanganyika. Kipekee nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuweza kutujalia muda ambao tumeweza kuongea moja kwa moja na wananchi wetu walioko ndani ya wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi na nchi yetu kwa ujumla. Pekee nitumie fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuweka mazingira wezeshi ya kutoa huduma stahiki kwa wananchi wetu wa Tanganyika na taifa letu kwa ujumla. Nipende kutumia fursa hii kuwatangazia wananchi wote walioko ndani ya wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi na nchi yetu kwa ujumla kwamba tunategemea kupokea ugeni mkubwa wa madaktari bingwa na bingwa bobezi ikiwa na timu ya wataalamu 17 kutoka nchini Hispania hapo kesho majira ya saa 1:45 kwenye uwanja wetu wa ndege wa Mpanda. Madaktari bingwa hawa watakuwepo kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Tanganyika kutoa huduma za kibingwa na bingwa bobezi za upasuaji kwa muda wa siku 10. Kwa tunategemea kuwa na madaktari hawa kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 29 ndani ya hospitali yetu ya wilaya ya Tanganyika. Madaktari hawa watatoa huduma za kibingwa na bingwa bobezi kwenye huduma ya upasuaji mkubwa. Na kwenye upasuaji mkubwa huu utahusisha watoto pamoja na watu wazima. Kwa hiyo kwenye magonjwa yaliyopo kwenye mfumo wa chakula wote, kuanzia kwenye koo, kwenye tumbo, kwenye utumbo mpana, utumbo mwembamba, lakini uvimbe wote kwenye eneo la tumbo, yote yatafanyiwa huduma ya upasuaji. Lakini tutakuwa tunafanya huduma ya upasuaji kwenye eneo la matiti, wale wenye saratani lakini wenye uvimbe kwenye maeneo haya pia itatolewa huduma za upasuaji. Lakini upasuaji utafanyika kwenye maeneo ya ini pamoja na eneo ambalo linatoa nyongo, kwa hiyo tutakuwa tunatoa huduma ya upasuaji kwenye eneo hilo. Lakini wale ambao watakuwa wana mabusha, lakini wengine wana hernia, ungiri, basi tutatoa upasuaji kwenye eneo hilo. Kwa hiyo eneo la kwanza la upasuaji mkubwa litahusisha maeneo makuu hayo. Lakini kwenye upande wa kina mama, kama nilivyotangulia kusema, tutakuwa na timu ya madaktari bingwa upasuaji wa kina mama. Tutakuwa tunatoa huduma ya upasuaji wa kutoa uvimbe au kufanya upasuaji wa uvimbe kwenye kizazi. Kama nilivyotangulia kusema, tutakuwa tunafanya upasuaji kwa njia ya kuopen, kufungua, lakini vile vile tunaweza tukafanya upasuaji wa kutoa uvimbe kwenye kizazi kwa kutumia njia ya mfumo wa kizazi bila kufanya upasuaji. Lakini vile vile kama tuna uvimbe ulioko kwenye mfuko wa mayai, kwenye mirija ya mayai na mfumo mzima wa uzazi, basi tutakuwa tunatoa huduma ya upasuaji kwenye eneo hilo. Lakini kama nilivyotangulia pia kusema kwamba tutakuwa na upasuaji kwenye wale ambao wana fistula. Nikisema fistula, ina maana pana muunganiko kati ya mfumo mmoja kama wa njia ya haja ndogo na haja kubwa kukutana. Kwa hiyo inapelekea aidha haja moja kutokea kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo vile vile huduma hizi zitatolewa. Kwa hiyo hizi ni huduma kuu mbili kwenye upande wa kina mama watakazofaidika nazo, lakini na wote kwa pamoja kwenye upande wa upasuaji mkubwa, hasa hasa kwenye eneo zima la tumbo, lakini mfumo mzima wa chakula. Huduma hizi za kibingwa na bingwa bobezi kama nilivyotangulia kusema zitatolewa kwa takriban siku 10, na kwa wale ambao tayari wamejiandikisha na wanaendelea kupigiwa simu ili waweze kufika siku ya kesho ili kufanyiwa screening na kuwekwa kwenye listi tayari kwa kupewa huduma za upasuaji. Na niwaarifu na niwakumbushe kwamba huduma hizi za upasuaji ni bure kwa huduma za upasuaji, isipokuwa kwa michango midogo ambayo itahusu muona daktari consultation pamoja na uchangiaji wa vipimo na dawa ambazo mgonjwa atazitumia. Lakini huduma zote za upasuaji ndani ya jengo la theater na operation zote pamoja na vifaa vitakavyotumika wakati wa upasuaji, huduma hizi zitatolewa bure. Kwa hiyo niwaalike wananchi wote wenye matatizo haya ya kiafya ndani ya halmashauri yetu na nje ya halmashauri yetu karibia na kuendelea kupata huduma hizi za kibingwa na bingwa bobezi, ikiwa ni manufaa ya uwekezaji mkubwa uliowekwa kwenye sekta ya afya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba huduma zinaendelea kusogea karibu na wananchi, ambapo kwa kutumia hospitali yetu ya wilaya kwa sasa ina chumba cha vyumba vya upasuaji ambavyo vinaweza kutoa huduma za upasuaji kwa watu wanne kwa mara moja. Hivi vitu havikuwepo huko nyuma, lakini kwa sasa tunaweza kuona msaada mkubwa. Lakini vile vile diplomasia njema iliyowekwa na Mheshimiwa Rais, ambapo tunapata fursa ya kuweza kushirikiana na wataalamu wenzetu kutoka nchi mbalimbali, kuendelea kushirikiana, kujengeana uzoefu, kwa Sababu tutafaidika kwenye eneo la kujengeana uzoefu kati ya wataalamu wetu wa ndani na wataalamu wetu wa nje, lakini tunaendelea kupata vifaa tiba vya kisasa na huduma za kisasa kwenye maeneo yetu. Tuendelee kujiandikisha kwenye daftari kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitumie fursa hii kuhakikishia kwamba tutaendelea kutoa huduma bora za kisasa na kuendelea kuhakikisha thamani ya fedha iliyowekwa kwenye miradi miundombinu ya sekta ya afya basi inatumika kwenye kutoa huduma bora kwa wananchi wetu. Nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.